Ama Uingereza.
Sawa, Wilson Oruma, tumalizie bwana hili la timu yetu ya taifa Tanzania. Zungumza na kijana wako Dickson Job, nini ambacho anapaswa kufanya?
Kwani Oruma ulikuwa unataka uzungumze na kijana au TFF?
Ametukosea sana. Nazungumza na kijana, nazungumza na of course, nianze kwanza na kijana mwenyewe.
Vyovyote vile na wenye mamlaka ya mpira. Unaanza na kijana eh?
Yes.
Sawa, asikutoe kwenye reli bwana Jeff.
Yes, nitoka kwenye reli.
Twende kazi.
Kwanza ametukosea. Ametukosea sana kama nchi. Amemkosea mwalimu Hemedi Morocco na Dickson. Sasa hapa ni kwa wale ambao wanamtetea. Sawa. Mpaka sasa ambacho wanapaswa kushukuru yeye mwenyewe Dickson na hao ambao wanamtetea ni kwamba bado TFF hawajafunga milango, yani hawajamfungia kabisa Dickson Job kuchezea timu ya taifa ya Tanzania. Hilo kwanza anapaswa kushukuru kwa sababu he knows, anajua alichokifanya na anajua kwamba alifanya makosa. Kukataa kucheza mechi muhimu kabisa. Ilikuwa ni mechi ya mwisho dhidi ya DR Congo.
Kongo.
Ilikuwa ni mechi muhimu mno kwa taifa. Unakataa kucheza mechi tena nyakati ambazo tayari umeshachukua mzigo, yani posho iko mfukoni. Yani hudai. Unajua hapa wakati timu inaondoka hapa kulikuwa na malalamiko mengi sana ya wachezaji.
Na sio posho tu, kulikuwa ile mechi ilikuwa na ahadi ya wakishinda wanapata dola 700,000 sijui kutoka kwa TFF, serikali sijui na dola 500,000, sijui nani anatoa dola laki ngapi. Kulikuwa na a lot of money. Hizo ni ahadi. Posho washaweka, washakunja, lakini hizo ni ahadi za kwamba mkishinda game hii, kwa sababu walikuwa wakishinda wanafuzu.
Washatia mfukoni. Yes.
Haya, tu.
So unaelewa?
Eti haya twende.
Kuna hizo ahadi tayari, kuna posho, yani kimsingi yeye alikuwa hawadai TFF, haidai serikali, wala hatudai sisi wa Tanzania. Sisi ndio tulikuwa tunamdai yeye kazi. Umeelewa? Lakini amekataa kucheza. Kwa maana hiyo tafsiri yake ya
Huruma, samani kidogo.
Ngoja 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 amalize.
moja kwa moja, huo ni usaliti. Sawa? Dickson Job amelisaliti taifa.
Yes.
Kuna nyakati hapa, kuna nyakati hapa marehemu Rais Magufuli. Unakumbuka alishawahi kusema kuna nyakati anafikiria kuwapeleka wanajeshi
Yeah, alishawahi kusema.
waende wakacheze kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Ni kwa sababu ya vitu kama hivi. Mwanajeshi huko vitani, mechi muhimu mno ya taifa. Sawa? Unaambiwa uingie kiwanjani utuwakilishe, wewe unakataa. Sawa? Tanzania hii tuko watu milioni 60 na zaidi.
60. Kwa nini wewe yani?
Kwenye hao watu milioni 60 na zaidi tumekuchagua Dickson Job. Sawa? Ukacheze kwa ajili ya nchi, ukacheze kwa ajili ya Tanzania, wewe unakataa kuingia kiwanjani. So huo ni usaliti. So ambacho so far anapaswa kushukuru TFF hawajamfungia vioo kuchezea timu ya taifa ya Tanzania. Mimi ningekuwa niko sehemu ya President Karia, mimi ningemnyoa kwamba ameshacheza mechi yake ya mwisho kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Ka.
Nikupe nimpe mfano.
Yaani ungemnyoa kwa maana gani? Subiri, ungemnyoa.
Ningemfuta kabisa asichezee timu ya taifa ya Tanzania.
Ah.
Nakupa
Huo ni usaliti amelifanyia taifa yani.
mfano. Marehemu Muhidini Ahmed Ndolanga aliwaondoa national team
Ndolanga. Wameja.
Steven Mapunda Garincha na Mohamed.
Steven Mapunda Garincha na Mohamed Mwameja.
Wameja.
Tena Mapunda alikataa kucheza dakika 13
Ilikuwa mechi ya Taifa Stars na Rwanda.
Rwanda. Akasema as long as mimi ni rais, yani ni mwenyekiti wa FAT, basi mpaka nitakapoondoka.
Wakati ule alikuwa mwenyekiti na katibu.
Mpaka nitakapoondoka. Hawa basi national team.
Ndo swali langu kwa Huruma, wewe unaamini kama Job angecheza hiyo mechi ndo Stars tungeshinda au ingekuwaje?
Naam.
No, hiyo issue
Issue iko kwenye kushinda bwana.
Issue nyingine kabisa yani.
Kushinda, kushinda wewe.
wala hazihusiani.
Kwa sababu mechi mbili tulicheza za awali, Job hakucheza, sio kwamba alikataa, aliwekwa bench.
So what?
Maziku.
So what?
Kama mchango wake ni muhimu hadi tunafikia tunamnyanyulia mabango kiasi hicho, basi angetakiwa kucheza toka mechi ya kwanza, mbona
Peaneni nafasi. Peaneni nafasi.
Oruma,
alikaa benchi?
Mnapatana na hili swali kweli kujibu?
ngoja nimalizane naye. Maziku.
Unamalizana naye?
Ngoja nimalizane
Sawa,
Malizana naye.
naye. Yaani tuko kama
Ngoja familia iongee.
Mchezaji wa timu ya taifa.
bungeni.
Na uzuri mzee wa Jambia ametumia mfano wa wanajeshi, sawa? Can you imagine kwa mfano wakati ule mwaka 78, najua mimi na wewe tulikuwa hatupo lakini tumesoma historia.
Ndio.
Mwaka ule taifa letu limevamiwa. Sawa? Alafu katika kikosi fulani labda mmoja kati ya wanajeshi ambayo kachaguliwa ni wewe bwana Maziku, kwamba bwana tuingie vitani. Wewe Unatoa tu lame excuse kwamba bwana unajua mimi ndo nimeoa juzi ujue. Kwa hiyo siwezi umekuwa mwanajeshi wa nini?
Au unasema nikiingia mimi hii vita ndio tutashinda.
Katika hali ya kawaida. Au unasema hii vita nikiangalia hii hatuna nafasi.
Yaani kwani hata sasa ndio unaulizwa, umeletwa sehemu unaulizwa bwana wewe kwa nini ulikataa? Kwani hata ningeenda mimi ndo tungeshinda?
Hii vita.
Umeelewa?
Ana hoja kwa sababu kuna mechi
Hakuna hoja ya namna hiyo yani.
Hizi kama kichwa hakipo kabisa.
mbili, kuna
Hivi mnajisikia au wewe?
Hili ni swala ambalo halipaswi kufanyiwa mzaha, kwa sababu kuna mchezaji mwingine atafanya kama hivi alafu atajiona yuko kwenye haki. Wewe unapokuwa mchezaji, inawezekana it's wrong kwa kocha kupanga katika position ambayo wewe hauko comfortable. Yes. Lakini wewe kama mchezaji, jambo la kwanza ambalo unawajibika ni kukubali. Alafu baadaye tukishaona nini kilichotokea, huo ndo utakuwa mjadala kwamba bana,
Mambo mengine yanazungumzika baadaye.
Tena alafu sasa huo unakuwa mjadala unahama kwako. Unahamia kwa mwalimu.
unahamia kwa kocha.
Sawa. Ndio maana huyu amekupa mfano Kai Havertz, amekupa mfano Juma Amiri Mafuta Pele, si mtu mwingine atakupa mfano mchezaji mwingine, huyo mfano yeye mwenyewe kwamba kwanza unakubali majukumu yako. Kwani mpaka anasafiri hapa Dickson anakwenda zake kule, alikuwa anakwenda kwa kazi gani?
Hata Charles Mkwasa pia amesema
Sikucheza mpira?
Yule ni binadamu jemedari, huwezi jua aliamka vipi siku ile, ndio maana akakataa kucheza.
Na yes,
Yule ni binadamu, sio mashine ile.
yeye sikiliza, hajakataa kucheza. Sikiliza, hajakataa kucheza. Hebu wewe unauelewa. Amekataa kucheza position ya namba 2.
sio kwamba alikuwa hayuko tayari kucheza, ina maana
Alikuwa, sikiliza basi.
Na kusikiliza
angecheza kwenye nafasi yake
Anataka acheze kama central, anataka acheze kama central defender.
mtu ndo anaongea.
Sasa kuamka vibaya ni kucheza namba 2 tu.
Hata wewe jemedari ungechungulia kwenye central defender hapo unapozungumza, unaona kabisa kuna mtu ambaye wewe una uwezo zaidi yake, yeye kaanza, alafu unapelekwa namba 2 ambako ni kama chaka la kutafutiwa sababu ya kulaumiwa, kwa nini usikatae na hauko fiti?
Kwa nini uende kwenye kulaumiwa? Unalaumiwa na jambo.
Angecheza akachomesha.
Sasa unaogopa yaani mchezaji
Hayuko fiti sasa.
Hivi wewe ngoja jemedari.
unaogopa kuchomesha?
Hivi ngoja nikwambie.
Huu vipi?
Hivi alifungaje safari kutoka Dar es Salaam mpaka nani?
kiungo yale yale ya jana.
Unaogopa kuchomesha?
Cairo alafu nani kwenda Abidjan.
Kwani aliondoka siku ile ile? Si ameondoka siku nyuma alikuwa na afya nzuri.
Eh?
Siku ya mechi hakuwa sawa.
Hivi unajisikia lakini?
Mimi naelewa nachokiongea.
Aya, eti hivi unajisikia
Kwani
Kwa hiyo hana afya kucheza full back, ana afya kucheza
Binafsi mimi Job hajanikosea.
ana afya ya kucheza central defender?
center back.
Yeye ndo anajua ukweli wa mwili wake ulivyo.
Anayezungumza hapa ni wewe.
Eh?
Anayezungumza hapa ni wewe.
Na nyongeza yake
Maziku? Yaani issue ni kwamba sio kwamba hakuwa tayari kucheza, ila shida imekuja ni nafasi ambayo anaenda kucheza na ambazo zote ameshawahi kucheza.
Una
Ndio issue iko hapo. Sio kwamba hakuwa tayari kucheza. Sio kama unaelewa,
This guy is not
Nakuelewa, mimi nakuelewa.
ndio hicho ambacho kinaangalia.
Mbona kama bado uko honeymoon, yani?
Yaani hakuwa tayari kucheza beki namba 2 kwa sababu ya afya yake, labda alijitathmini.
the guy is not here. The guy is not here.
kwenye afya,
Lazima muangalie kama binadamu.
Afya afya.
Sawa, ngoja tumalize na kocha Tigana kwa sekunde hizi.
Afya maana yake nini?
Dakika 0.
kwenye swala la afya, kabla ya mwalimu kupanga lineup, madaktari ni sehemu ya benchi la ufundi, wanakuwa wamesha assess afya za wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo unapofikia kwenye kupangwa, una utimamu wa afya.
Wachezaji wote.
Ngoja mwambie hivi, yani mwalimu anapotaka kupanga timu anawauliza madaktari, kuna mgonjwa?
Madaktari, yes.
Anasema wote tuko fiti.
Wote tuko fit.
Anaandika listi yake, anakuja anawaambia, jamani listi ndio hii. Sasa tunaanza kupanga utaratibu tunachezaje. Tushamaliza, wewe ndio unaonyesha mkono sasa, mimi siwezi kucheza namba 2. Sasa afya inatoka kwenye nini?
Huyu jamaa leo maswali yake.
Eh?
I say.
Afya hapo iko kwenye nini?
Iko naona kama yuko honeymoon bado.
Au afya ya akili labda. Au afya gani unataka kuzungumza?
Afya ya kuangalia wala naenda kupambana nao kwa wakati huo.
Unajua.
Are you here?
Sawa, tutarudi hapa.
Are you here? Are you here?
Tutarudi hapa wana michezo. Asante sana.
Tunahama kwenye